Kwa mara nyingine tu pasta wa hapa nchini Kenya, Pastor Ezekiel, ambaye pia watu wengi tu wanamfahamu kwa vitu ambavyo pia anavisema na pia vinakuja at the end of the day vinakuja vinatokea. Kumbuka the last time ama before election aliweza kusema kwamba rais ambaye pia ataweza kuchaguliwa atachaguliwa ndio, lakini ataweza kusumbuliwa zaidi hata baada tu yeye kuweza kupigiwa kura, na ni kitu ambacho pia kimeweza kuonekana tu kwa Gen Z ambao pia sasa hivi wamekuwa tu wakimsumbua Rais Ruto kwa muda mrefu sana tangia tu aweze kuingia katika State House, kwa sababu alikuwa anafikiria tu labda the former prime minister ndiye angekuwa mtu ambaye pia angekuwa anamsumbua mpaka sasa hivi, lakini at the end of the day Gen Z waliweza kutokea tu na ni watu ambao pia wamekuwa tu wakimsumbua katika serikali sana. Lakini Pastor Ezekiel tena kwa mara nyingine ameweza kumuonya Rais Ruto kwamba huenda tu ataweza kutolewa hivi State House hivi karibuni asipochunga, na ni kitu ambacho pia ameweza kumwambia kwamba anafaa aweze kuwa makini zaidi kwa sababu huenda tu wakaweza kutolewa State House hivi karibuni kabla ya mwaka wa 2027. Maneno ambayo pia watu wengi tu zaidi wanaendelea sasa hivi kuweza kuichukulia very serious, kwa sababu wakati mwingine tu Pastor Ezekiel alikuwa anaongelea, lakini watu wengine wanaichukulia mzaha sana. Lakini mara hii akiongea watu wanaichukulia very serious kwa sababu ni mtu ambaye pia aliweza kusema vitu kabla ya election, na sasa hivi tunaendelea kuviona jinsi ambavyo pia siku ambazo zikisonga, na ameweza kumwambia tu kwamba Rais Ruto aweze kujihadhari sana na Gen Z kwa sababu hivi majuzi tu waliweza kuonekana ni kana kwamba walikuwa wameweza karibia State House, kwa sababu walikuwa tayari wamefika State House Girls katika njia tu ya kuweza kuelekea moja kwa moja mpaka State House, kitu ambacho pia Pastor Ezekiel ameweza kusema kwamba anafaa tu aweze kuwa makini zaidi kwa sababu hivi karibuni huenda tu akaweza kumtoa State House kwa haraka sana, na asipochunga basi ataweza kuwa tayari yuko nje ya serikali, wakati ambao pia Gen Z wataweza ku take over, akisema tu ya kwamba Kenya mahali ambapo pia inaelekea sio pazuri zaidi, kwa sababu tayari tuliweza kuona watu ambao pia waliweza kuuliwa kwa parliament, wakati ambao pia walikuwa wanajaribu kuweza kuinvade parliament, akisema tu ya kwamba huenda hii ya State House itakuwa mingi zaidi kuliko last time ambao pia iliweza kufanyika pale kwa parliament, kwa sababu kulikuwa na maafa ambao pia yaliweza kutokea, vitu ambao pia viliweza kuhuzunisha watu wengi zaidi, akisema tu ya kwamba inafaa tu Wakenya wakuwe tayari kwa vitu ambao pia vinaenda kufanyika kule mbele, kitu ambacho pia kinaweza tu ama kinafanya tu Rais Ruto aweze kuwa makini zaidi, kwa sababu hivi leo pia tumeweza kuona tu ameweza kubadilisha ama ameweza kufanya changes kwa military, kitu ambacho pia watu wengi tu wameweza kusema kwamba labda tu tayari ameweza kuogopa baada tu ya Pastor Ezekiel kuweza kutoa statement ya kwake. Katika Udaku 254 tunaendelea kupatia story ambazo zina trend mitandaoni. Una make sure umesubscribe kwenye
Baby wa baby.
Now.
Alafu huyu ni baby.
The what's it called, Blue Band and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.